Gilly Bonny Online TV.
Kupitia page yako ya Instagram umemposti Joash Otieno Onyango kwamba huenda akamwaga wino Singida Fountain Gate, lakini stori za mwanzo zinatuambia kwamba Josh tayari kashamwaga wino Gor Mahia. Kukoje hapa?
Mimi nimesema hivi, nafikiri watu wamenikoti vibaya eti. Mimi nimesema Singida ni kati ya mikoa inayomvutia. Ndio mimi nimesema hivyo. Lakini watu wamesema anataka kumwaga wino. By the way, mimi taarifa nilizonazo kwamba Onyango kati ya timu zinataka kumsajili Onyango ni Singida. Na mwanzo tulisikia kwamba Onyango anataka kwenda kurudi kwao akacheze Gor Mahia. Lakini nataka nikwambie ni vigumu sana kwa mchezaji kuondoka hapa akiwa anapenda, isipokuwa labda kama atakuwa amelazimishwa. Tanzania ni tofauti sana na sehemu nyingine. Jana pia nilielezea kuhusiana na Tanzania na mazingira. Unajua kuna swala la mpira, lakini unapomaliza mechi mazingira ya kuishi nje ya mpira Tanzania ni mazuri kuliko nchi yoyote ikiwezekana ya Afrika unayoijua. Raha na raha yake ni nini? Ule unaweza nikasema ukarimu wa Watanzania. Ukarimu sasa unazungumzia ukarimu ni wakina kaka na wakina dada pia, mambo ni mazuri. Kwa hiyo mtu kuondoka Tanzania sio jambo jepesi. Kwa hiyo ninaamini mimi ninavyoona, huenda kama atakuwa ameondoka Simba, basi tunaweza tukamsikia kwenye klabu nyingine yote ya Tanzania, na sana sana naipa nafasi Singida Big Star ambayo sasa hivi inaitwa Singida Fountain Gate, si ndio? Inawezekana hivyo. Ndio maana nikasema katika mikoa mingine inamvutia ni Singida. Mimi nimesema hivyo tu baada ya kusikia. Kwa sababu ni kipindi cha tetesi, hebu jaribuni yenyewe kufuatilia muone, au kuna sehemu mmesikia na nyinyi?
Sisi hatujasikia kwako, tumepata peji yako, ndio kusubiri hapa utupe za ndani.
Mimi na mimi nimesikia tu. Si ndio kipindi cha tetesi sisi?
Lakini ukiangalia nafasi ya Joash Onyango, klabu ya Simba inaweza kuwa kwenye mazingira sahihi ya kuachana na beki wa daraja la MVP wa Kenya kwa wakati wake. Amecheza robo finali na klabu ya Simba takriban misimu miwili mfululizo. Huyu ndo alimuondoa kwenye mfumo wa Pascal Wawa. Unafikiri Simba sasa hizi wako kwenye mazingira rafiki kumwacha beki wa kariba yake?
Mimi ni tokea mwanzo nilikuwa nakataa na nilielezea hivi, beki kama Onyango nafikiri watu wamemjudge kwa makosa yaliyotokea. Na ukiangalia katika penalty tatu alizosababisha nazo zihesabu mimi, mbili ilikuwa amekwenda kukava makosa ya mtu mwingine. Na kwa mtu kama Onyango anapokwenda pembeni, ukilinganisha wachezaji wa pembeni na spidi wanazokuwa nazo, kidogo kunakuwa kuna shida. Kwa hiyo Onyango ni mchezaji ambaye ukichukulia mazuri yake Simba, naweza nikasema ni mengi zaidi ukilinganisha na makosa aliyofanya ambayo ni machache. Lakini Simba wakimuondoa leo Onyango, alafu ikatokea wamemleta beki ambaye wanamtarajia aje afanye vizuri, game inaweza ikakataa. Mfano kama Ouattara hakuwa beki mbaya, lakini mambo yakaja yakawa tofauti. Nani watamrudisha kureplace pale wakati yule anaendelea kupata kuzoea mazingira na kadhalika. Kwa mimi nilikuwa nafikiri Simba alichofanya wasingekubali Onyango aondoke sasa. Badala yake Onyango abaki, afu beki atakayekuja akamtoa Onyango kwenye uwanja wa mazoezi kwa kumuonyesha kocha kwamba mimi na uwezo wa kucheza zaidi ya Onyango. Sio Simba wamtoe Onyango afu wamlete mtu mwingine. Unajua ni sawa sana kusema unaweka tairi jipya wakati lile lililopo bado halijachakaa. Kwa hiyo haya inawezekana Simba wameamua, ingawa mimi kwa taarifa nilizozisikia kwamba Onyango mwenyewe anaonekana kama ndio amechoka anataka kuondoka. Sasa sijui kama ataondoka ataenda kweli Kenya au ndio atakwenda kwenye mkoa anaoupenda.
Kuna kitu kimoja Ali, tulikuwa tunaongea pembeni kwamba klabu ya Simba imetengeneza kamfumo ambako cha namna kumuondoa mtu kwenye kikosi cha kwanza. Utanikumbusha mwandamizi kwamba wakati ule Erasto Nyoni anazima na Pascal Wawa, kulikuwa kuna Paul Bukaba na Mlipili kama anaichipukia. Akaja katikati yao ikaonekana kama beki wamezoea sana. Akaja Inonga. Inonga akaja kumuondoa Erasto Nyoni kwenye lile eneo, akaingia na kikosi. Amekuja tena inaonekana sasa hizi Onyango aje kumuondoa Pascal Wawa kwenye kikosi. Sasa hizi kuona Simba inamuondoa mtu kwenye nje ya ule mfumo wake wa kuondoa kutokana na mtu mwenye ubora wake, mimi binafsi kama mwandishi inanipa shaka na nikijua Simba wanaondoka kwenda fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Lakini hayo waliofanya Simba ndio nimetoka kuyasema sasa hivi. Hawakuwaacha hawa watu. Hata wakati wao anaondolewa mpaka anaanza kupoteza namba, maana yake alishindwa na Inonga kwenye uwanja wa mazoezi. Au kama ni Onyango ni kwenye uwanja wa mazoezi na wakawepo wote mpaka mmoja akaamua kuondoka baada mwingine tayari ameshashika ile namba. Sasa huyo anayekuja sasa hivi kwani ameshaishika namba? Maana yake kuna msimu mmoja wa Onyango abaki ili yule mtu atakayekuja tuone kamshinda Onyango kwenye ile nafasi, anapaswa kucheza badala ya Onyango kama ambavyo tuliona wengine walivyochukua hizo nafasi. Ndio unachokisema wewe, ndio unachokisema mimi kwamba Subra inatakiwa. Yale makosa aliyoyafanya yasimwadhibu Onyango, kwa sababu mazuri yake ukipima kwenye mzani, mazuri ya Onyango na yale makosa yake, mazuri ni mengi, mzani wa mazuri utalala chini. Kwa hiyo ni bora wangesubiri huyo mtu anayekuja wamuone na kumpima. Kwenye mpira anaweza kaja ni bora, lakini mambo yakakataa. Yakakataa ikiwezekana kimfumo kutokana na kocha anachokitaka, yakakataa kuwezekana na wachezaji wenzake namna wanavyocheza, lakini pia inawezekana mazingira ya nchi yetu bado hajazoea akashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri Onyango asingeondoka Simba kwa sasa, lakini hebu tusubiri. Lakini kilichokisema mfumo wa kutoa ndio huo mimi nakuelezea.
Simba technical bench lote wameanza kulitangaza, lakini pia wamemtambulisha Onana, leo wameshusha chuma kingine. Wana wiki
Chuma gani tena shusha?
Karno kaingia
Karno. Wana ASEC Mimosas.
kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast.
Umeshamtangaza?
Saa 7 kabla hatuja kwenda kula pilau.
Sasa Simba sasa hivi kuswali tu unakutana naye.
Bana, mimi nilikuwa msikitini ndugu yangu. Kwanza mbona mjamzungumzia meneja?
Tuone meneja mpya amekuja dokta, amekuja kocha viungo, tunaona kocha magolikipa.
Kuja mtu wa viungo, goalkeeper, kocha, goalkeeper
Hoja mimi imenishangaza kwa meneja. Sio imenishangaza kwamba amefanya kitu kibaya, lakini naona wanaendelea kuseal vitu kwa sababu ni mtu ambaye tunafahamiana. Na sijui kama mnamkumbuka, alikuwa kwenye timu ya taifa ya Taifa Stars.
Ndio.
Ni kati ya makocha wasaidizi wa Taifa Stars ambao wako chini ya kocha Dela Mrochi. Na huyu kama mnakumbuka, nilikuwa na picha hapa nitaka kuzishare lakini nikasema watu watakuwa wameshasahau. Kama mnakumbuka nilikuwa kushare picha fulani akimpa mazoezi binafsi Faisal Salum mtoto.
Ndio.
Ni mtu kwa viungo naye pia ni bora sana kuchua hiyo misuli, lakini mazoezi ya viungo. Sasa sikujua kwa nini Simba ameamua kuweka mtu wa kariba hiyo ambaye anaijua kazi ya viungo, tayari wana mtu mwingine wa viungo. Ni kama wameweka watu wawili ambao wanajua hiyo sports science ndani ya kikosi chao. Sijui wanataka kufanya nini, labda wanataka kutengeneza ile fitness ya kiwango cha juu zaidi. Lakini nianza kusema, nilikuwa najiuliza kama ataweza kumanage, lakini kwa inawezekana ana advantage kwamba yule ni Mfini, kwa maana ni raia wa Finland mwenye asili ya Kenya na anaongea Kiswahili fluently. Ni kile Kiswahili cha Kenya kabisa. Kwa hiyo unaona kuna kitu Simba wanakitengeneza ambacho kinaweza kuondoa ule utamaduni uliozoeleka kwamba meneja lazima awe ni kutoka Tanzania. Lakini meneja aliyekuja anaweza kuzungumza Kiingereza ambayo itakuwa faida kwa wachezaji wa kigeni, lakini anaweza kuzungumza Kiswahili kwa wachezaji ambao wa Kiswahili wa sisi wa Tanzania watakuwa wanatatizika na lugha tofauti na Kiswahili. Kwa hiyo wanatengeneza hiyo advantage, lakini pia yeye ni mtaalamu, sio meneja tu, ni mtaalamu kwa maana ni kocha kabisa ambaye achana na kwamba kielimu, lakini pia amefanya kazi kwenye timu including Taifa Stars. Sijajua kama Taifa Stars atakapokuwa ikiingia kambini Simba atakuwa kimruhusu aingie kule au ndio itakuwa imeisha hiyo. Lakini kwa wachezaji mimi nafikiri bado mimi naona Simba wanaleta wachezaji ambao watakuja kushindana na wachezaji waliopo. Kwa nini nasema hivyo? Simba hawajatoa mchezaji hata mmoja ambaye alikuwa kwenye kikosi cha kwanza. Hata wao waliowapunguza ni wale ambao walikuwa either wanaanza kuondoka kutokana na umri au wale ambao walikuwa hawapati namba ya kucheza. Na kama mchezaji wa kwanza atakuwa anaondoka kutoka kwenye kikosi cha kwanza, atakuwa basi ni Onyango, ambao maana yake watakuwa wanavunja kile kikosi chao. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hao wote waliokuja Onana na wengine mliowasema, maana yake wanakuja kupambana. Ingawa mimi bado sijaridhika kwa maana ya kwamba sijaona Simba kama wameseal kwenye nafasi muhimu. Moja ni kwenye defensive midfield, kwa sababu ukiangalia katika wachezaji walioacha Simba, Mkude defensive midfield kwa maana ya namba 6, Nyoni ndio ilikuwa namba yake, ingawa alikuwa anaweza kahama kucheza huku, na nani mwingine amemwacha mtu mwingine wa tatu
kwenye eneo la katikati.
katikati
Ameswa Okwa ambaye alikuwa kwa mkopo.
na Sawadogo ambaye mimi peke yangu ndio nilibaki na Watanzania wote, mimi nibaki peke yangu. Mimi nilikuwa namkubali Sawadogo. Mpaka sasa hivi namkubali Sawadogo. Hakupata nafasi na nilikuwa natamani angebaki angeweza kuja kuonyesha. Kwa hiyo wameondoa watu wote wa viungo hawa, wameondoka kwa maana ya sehemu ya defense kama viungo wakabaji au hub ya timu. Kuna tarajia kuiona Simba inaongeza hawa watu. Sijaona bado kisehemu ya kiungo mkabaji, na nilikuwa natarajia kuona angalau Simba atasajili watu wawili kwenye nafasi hiyo, kwa sababu ni nafasi muhimu sana, na wakati mwingine makocha wanalazimika kucheza ile double pivot, kwamba unakuwa na viungo wawili pale wakabaji mbele ya mabeki kulingana na timu unayokwenda kucheza nayo au kama unacheza ugenini. Simba wana Super Cup kama unajua, Simba wana Champions League, Simba wana Super League, wana Champions League, alafu unakukirudi huku nyumbani kuna ligi mbili ambazo zote ni ngumu. Kwa hiyo lazima uwe una watu ambao wanafanya kazi, kwa sababu pale unatakiwa uwe mvunja kuni pia. Kwa hiyo bado sijaiona hiyo, lakini nafasi ya kipa Labda ndivyo wanaendelea kutangaza, si ndio? Kwa sababu kipa mimi ninavyoiona hesabu inaonyesha Manula hawezi kurudi kwa wakati mpaka apone aje. Nafikiri anaweza kukutana zake labda kwenye pre-season, either wanamalizia au wamemaliza kabisa. Atahitaji maandalizi ya peke yake ambayo yatamfanya asiwe kwenye kiwango chake. Simba haiwezi kaanza mapambano ya mechi hizi au michuano hii tunayoitaja wakiwa na Ali Salim au wakiwa na kipa mwingine wa timu ya vijana. Kwa hiyo pamoja na usajili aliofanya Simba maboresho, nasema maboresho ni mazuri, lakini mimi bado sijaona yale maboresho sahihi nayoyaona yanaweza kaja kuwa msaada kwenye kikosi kutokana na mahitaji.
Nikurudishe nyuma kidogo, Saleh. Unadhani ni kitu gani ambacho wamekiona Simba kwa Kadena ambaye ni meneja mpya pale ndani ya Msimbazi ambacho labda klabu ya Azam haikukiona kwa msimu mmoja uliopita baada ya kutumikia ndani ya klabu ya Azam? Unadhani ni kitu gani ambacho Simba wamekiona kwake?
Kwa kweli unajua Azam wanaweza kuwa na mtazamo wao tofauti, Simba kuwa na mtazamo wao tofauti. Unakumbuka kipa, mimi kwangu kipa bora wa makipa, kocha bora wa makipa ni nani yule anaitwa Miltov. Milnov. Mimi nilikuwa namuamini sana, lakini nikaona kwa sababu kipindi chake amekuja mabadiliko makubwa kwenye benchi la ufundi alikuwepo la Simba, lakini Simba wakamwachia, ndio akaenda Yanga, na umeona Yanga kutoka alivyokwenda. Kama unakumbuka msimu uliopita kipa namba 1 kwa clean sheet alikuwa ni Diarra, wa pili alikuwa Mshe.